CAG mstaafu Mr. Uto, lakini vile vile na wajumbe 8. Wajumbe walioundwa kutoka taasisi mbalimbali. Wao wametoka kwenye NGO wawili, wametoka kwenye vyama vya wachimbaji wawili, wapo waliotoka serikalini wanne, wapo waliotoka kwenye asasi za kiraia. Kwa hiyo yenyewe imeundwa kutoka taasisi mbalimbali, na hata kuchaguliwa kwake serikali sio inayochagua. Inatoa tangazo, watu wanaomba, wanafanyiwa vetting, ndio inaletwa huko. Hao wamechaguliwa, basi wanaingizwa kwenye ile kundi la mwenyekiti. Mwenyekiti pekee yake ndio anachaguliwa na Mheshimiwa Rais. Kifungu cha 10(1) b na c ya sheria vinaipa mamlaka kamati kuomba na kupewa taarifa kutoka kwa kampuni za madini au watu binafsi, mafuta na gesi asilia kuhusiana na shughuli zao na taasisi za serikali zinazosimamia sekta ya madini. Kwa hiyo sheria iliwekwa pale, wakaweka kifungu ambacho taasisi inaweza kumwambia Tume ya Madini naomba taarifa fulani, na lazima atoe. Taasisi inaweza ikafuata TRA ikamwambia naomba taarifa za fulani. Taasisi inaweza kaenda TPDC ikaomba taarifa ikapewa. Mtu yeyote anayefanya shughuli ya madini, taasisi ina uwezo na mamlaka atoe, asipotoa sheria inachukua juu yake. Kwa hiyo imefanya hivi kwa sababu gani? Isitokee katikati hapa mtu aseme mbona mimi nimelipa hiki hakijalipa. Kwa hiyo taasisi zinakusaidia, kama ulilipa kweli basi tutaenda kuangalia kule. Sababu kuna watu wanalalamika wanasema wamelipa, alafu baadaye analetewa madeni. Lakini taasisi ikipata zile taarifa zake vizuri, itamuuliza mhusika, tarehe hii ulipo kwa risiti hii, hebu tuambie iko wapi? Kama imeingia serikalini kweli, na je imeenda kutumikaje kule serikalini. Lakini vile vile kifungu cha 15(1) na 3.
Mimi naitwa Tuna Bandoma, ni meneja wa uchimbaji mdogo Shirika la Madini la Taifa, ambaye dawati la kuendeleza wachimbaji wadogo nchini kwa niaba ya serikali ninalisimamia mimi. Mmesikia kazi ya TEITI jinsi inavyofanya kazi, lakini kuna changamoto kubwa kwenye utoaji taarifa kupitia mfumo wa TEITI. Kama alivyokuwa na present data nyingi, anarejea zile za migodi mikubwa tu. Sasa kama serikali tukaona hapana. Sasa hivi ukiangalia mchango mkubwa kwenye sekta pia wachimbaji wadogo angalau mnaonekana mnachangia kwa kiasi kikubwa. Mwaka huu 40% ya uzalishaji ambao unafanyika kwenye madini, kwenye sekta ya madini unatokana na nyie wenyewe. Kwa hiyo kama serikali hatuwezi kuacha tu tukaendelea kiholela hivi, kwa sababu kuendelea kiholela mnajikuta mnakosa fursa mbalimbali kama za kupata mikopo na kadhalika. Sasa tukashauriana na serikali tukasema hebu tufanye utafiti, na hiyo jukumu la kufanya utafiti wa namna ya kuwaingiza nyie kwenye huu mfumo, kwa sababu naona una faida nyingi, ikarudishiwa STAMICO kama mlezi wa wachimbaji wadogo, kwamba wewe ndio unawajua, hebu ifanye hii kazi. Kwa hiyo tukaifanya kazi mwaka juzi, tumekamilisha ripoti yetu, tumewasilisha na mapendekezo kwa ajili ya kuangalia namna bora ya kuwaingiza wachimbaji wadogo ili waweze kuingia kwenye mfumo wa uwajibikaji wazi ambao ni TEITI. Kwa hiyo serikali iko kwenye hatua za kujenga huo mfumo na kutafuta mapendekezo, kufanyia kazi mapendekezo tuliyoyatoa. Lakini niseme tu kuhusiana na kumbukumbu, kwa sababu mfumo huo wote ukiuangalia unahusu kutunza kumbukumbu katika miradi yenu. Ukiangalia kwa sasa hivi hatuwezi tukasema hamna uwezo wa kutunza kumbukumbu. Nadhani mtakubaliana na mimi. Wapo vijana wengi ambao wamemaliza fani mbalimbali wanashiriki kwenye uchimbaji mdogo, na uchimbaji mdogo nchini sasa hivi ndio mwajiri mkubwa nchini kwetu. Kwa hiyo mmebeba dhamana kubwa, ina watu wa kila aina wanakosa ajira, wanakimbilia uchimbaji. Ndio maana unaona mabadiliko makubwa kwenye sekta ya uchimbaji mdogo. Sasa hao vijana wanaoingia Na fani zao mashuleni, wamekosa ajira kwingine, mnakuja mnawaajiri, wengine mnashirikiana kutumia nyie mna capital kidogo, lakini wao wana knowledge, mnashirikiana, mambo yanaenda. Sasa wakati mnashirikiana na hao watu wanaoingia, lakini wana elimu zao, tunataka pia muwatumie kuweka kumbukumbu zenu sahihi ili muweze kujenga mazingira mazuri ya kukopesheka. Wapo watu ambao tayari wanakopesheka, mfano watu wa VAT leaching sasa hivi hilo tatizo tumeliondoa, provided wewe una mitambo yako ya VAT ni owner na una process, unaenda kwenye masoko, wale wa dhahabu, sorry, naongelea wa dhahabu, wale wa madini mengine kuna mikakati ambayo tutaiona tarehe 8 tutaitoa kule, mwelekeo wa kuendeleza shughuli za uchimbaji mdogo nchini na mikakati ya serikali.